Katika historia ndefu ya Kenya yapo matukio ambayo yanaacha taifa likiwa na mshangao, mengine yakichekesha kwa namna yalivyotokea, lakini pia yakibeba uzito wa kisiasa na kijamii uliotikisa taifa kwa muda mfupi au wa kudumu. Mojawapo ya matukio ya aina hiyo ni lile la Agosti mosi mwaka 1982 ambapo kwa saa 6 pekee mwanajeshi wa ngazi ya chini kwa jina Hezekia Rabala Ochuka alijitangaza kuwa kiongozi wa Jamhuri ya Kenya. Hezekia Ochuka alikuwa mwanachama wa kikosi cha anga cha Kenya, kijana wa kawaida ambaye kwa vigezo vya kijeshi hakuwa na mamlaka ya juu hata kidogo. Lakini chini ya mawingu ya misukosuko ya kisiasa na maumivu ya ndani ya jeshi, Ochuka na kundi la wanajeshi wa chini waliamua kuchukua hatari kubwa kabisa katika maisha ya mwanajeshi, kupindua serikali halali iliyoko madarakani. Malalamiko yao yalihusu madai ya ukosefu wa usawa, ukandamizaji wa kijamii na hali ya kiuchumi ambayo ilikuwa inazorota. Kwao, hatua ya mwisho ilikuwa jaribio la kupindua serikali ya Rais Daniel Toroitich arap Moi ambaye alikuwa madarakani kwa kipindi kifupi tangu kuchukua hatamu kutoka kwa rais wa kwanza wa taifa hili, Mzee Jommo Kenyatta. Mapema asubuhi ya siku hiyo ya Agosti, Ochuka na wenzake waliteka studio za Voice of Kenya, kituo cha kitaifa cha redio. Kwa kutumia kipaza sauti na ushawishi wa bunduki, alitangaza kuwa serikali ya Moi imeondolewa madarakani na kwamba uongozi mpya umechukuliwa na chombo alichokiita Baraza la Ukombozi wa Wananchi. Kupitia hewani alijitangaza kama kiongozi mkuu wa taifa, akiahidi kuleta mageuzi ya kijamii, kisiasa na kiuchumi. Kwa muda mfupi taifa likatetemeka, hali ya wasiwasi ilitanda katika jiji la Nairobi na maeneo ya karibu, huku milio ya risasi ikisikika na baadhi ya raia wakijificha kwa hofu ya mapambano. Lakini wakati walipokuwa bado wanapanua pindo la harakati zao, jeshi la nchi kavu pamoja na vikosi vingine vya usalama vilijipanga upya. Waliokuwa waaminifu kwa Rais Moi walichukua hatua za haraka na kuanza kuzikomboa sehemu zilizokuwa zimechukuliwa na waasi. Kufikia alasiri ya siku hiyo, serikali halali ilikuwa imerejea madarakani. Mpango mzima wa mapinduzi uliyeyuka kama barafu juani. Ochuka akigundua kuwa mpango wao umegonga mwamba, alitoroka hadi nchi jirani ya Tanzania akiwa na matumaini ya kupata hifadhi ya kisiasa. Hata hivyo, baada ya mazungumzo kati ya serikali ya Kenya na ile ya Tanzania, Ochuka alikabidhiwa kwa mamlaka za Kenya. Alirejeshwa Nairobi ambako alifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kosa la uhaini pamoja na wanajeshi wengine waliokuwa wamehusika. Kesi hiyo ilikuwa ya kipekee, ikivuta hisia na kufuatiliwa kwa karibu na vyombo vya habari pamoja na wanajeshi waliotaka kujua hatma ya kijana huyo aliyewahi kutikisa taifa kwa saa chache tu. Mwisho wa safari ya Ochuka ulikuwa kusikitisha. Mwaka 1987 alihukumiwa kunyongwa na adhabu hiyo ilitekelezwa. Tangu wakati huo hakuna mtu mwingine aliyewahi kunyongwa rasmi nchini Kenya, jambo lililomfanya Ochuka kuwa mwisho katika orodha waliohukumiwa adhabu ya kifo na kunyongwa kwa mujibu wa sheria. Hadithi ya Hezekia Rabala Ochuka si tu simulizi ya jaribio lililoshindwa, bali pia ni onyo kuhusu hatari ya tamaa ya madaraka, uasi bila mpango wa kina na madhara ya maamuzi yasiyoangazia uwezekano wa kushindwa. Kwa saa 6, kijana wa kawaida aliyevaa sare za kijeshi alitawala Kenya kwa jina tu, lakini historia haitasahau kwamba aliwahi kujitangaza kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni tukio la kipekee, la kushangaza na la kufundisha. Katika dunia ya ajabu, Kenya ilishuhudia siku ambayo afisa mdogo wa jeshi alipanda hadi kilele cha mamlaka na kudidimia bila huruma. Mimi ni Agadias Ikoha na hii ni Amaica Radio.